Biblia inatuambia akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akawaita wale tenashara. Bwana Yesu apewe sifa. Tenashara ni mimi na wewe, tuliitwa na Kristo, na kitu cha kwanza Kristo alichofanya alitupatia mwanzo uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Yesu alimaanisha nini? Juu ya pepo wote, juu ya mamlaka yote, juu ya mapepo ya anga yote ambayo yatainuka kinyume na huduma yako, kinyume na huduma yako. Maana wengine waliitwa kusupport huduma ya Mungu, kusupport makanisa. Sasa Bwana anasema ya kwamba amekupatia uwezo juu ya pepo wote na maradhi yote. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna jambo ambalo litakuwa na nguvu kushinda nguvu za Mungu. Hakutakuwa na jambo ambalo litaweza kusimama mbele yako. Hajalishi watajaribu kutuma mapaka usiku, watajaribu kutuma sijui nyama gani, lakini hakuna nguvu za yule mchawi ambazo zitatumwa kinyume na wewe zitakazofaulu, kwa sababu uliitwa na Kristo akakupatia uwezo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana liabudiwe. Tulipewa uwezo na mamlaka. Ambia jirani yako, sema nimepewa uwezo na mamlaka. Rudia tena, sema nimepewa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, juu ya pepo wote na maradhi yote. Kwa hiyo kama umepewa uwezo